Habari zilizonifikia hivi karibuni ni kwamba Marekani, Israeli zazidi kuangamiza makamanda wa jeshi la mapinduzi la Iran. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Zaki Digital, endelea kusubscribe katika chaneli hii ili uendelee kupata matukio mbalimbali. Makamanda wa jeshi la mapinduzi la Iran wameuawa huku mashambulizi ya Israel na Marekani yakiongezeka Teheran. Iran nayo imeendelea na mashambulizi Israel na Ghuba huku ikikataa mapendekezo ya Marekani ya kumaliza vita. Kikosi cha ulinzi wa mapinduzi ya Iran kimesema mkuu wake wa idara ya ujasusi Meja Jenerali Majid Khademi aliuawa Jumatatu huku Iran ikishambulia eneo la Tel Aviv na muda wa mwisho uliowekwa na Marekani kwa Teheran kufikia makubaliano kikaribia. Baadaye jeshi la Israel liliripoti kifo cha kiongozi mwingine wa juu wa kijeshi, mkuu wa kikosi maalum cha Quds Force kilisema aliuawa Teheran Jumapili. Taarifa hizo zimekuja huku watu wasiopungua 19 wakiuawa na wengine 20 kujeruhiwa katika mashambulizi ya anga ya Marekani na Israel karibu na Teheran. Kulingana na shirika la habari la serikali la Iran, maeneo ya Shahriar na Baharestam yalishambuliwa na majengo mawili ya ghorofa tatu yaliharibiwa vibaya kabisa kusini na magharibi mwa mji mkuu. Miili kadhaa imepatikana katika vifusi. Irani pia iliripoti shambulio jipya kwenye miundombinu ya gesi katika Ghuba ya Uajemi. Mlipuko uliripotiwa karibu na kiwanda cha kusafisha gesi katika mji wa pwani ya Asaluyeh, kitovu cha sekta ya gesi nchini humo. Mashambulizi zaidi yamelenga katika kiwanda cha kemikali yakisababisha moto uliodhibitiwa baadaye. Teherani lilikosoa shirika la nishati la atomiki duniani kwa kushindwa kulaani mashambulizi ya mara kwa mara ya Marekani na Israel karibu na kinu pekee cha nyuklia cha Iran huko Bushehr. Katika barua ya mkurugenzi mkuu alisema kushindwa kwa shirika la nishati la atomiki duniani kulaani mashambulizi hayo kunaweza kuwahamasisha washambuliaji kuendelea na mashambulizi. Marekani na Israeli zilianza mashambulizi dhidi ya Iran Februari 28. Iran ilijibu kwa makombora dhidi ya Israel na nchi za Kiarabu za Ghuba na kusababisha usafirishaji kusimama karibu kabisa katika mlango wa Hormuz. Rais wa Marekani Donald Trump ametoa mara kadhaa na kuchelewesha muda wa mwisho wa kufunguliwa tena kwa njia hiyo muhimu ya majini. Katika ujumbe mkali alionya kwamba Iran itaishi katika mateso makubwa ikiwa haitafungua njia hiyo kufikia siku ya Jumanne jioni.